Sarafu ya dola Marekani yaendelea kuporomoka. Taasisi ya Marekani ya Heritage Foundation imetangaza katika ripoti yake ya hivi karibuni na hitimisho lake kuhusu hadhi ya kimataifa ya dola Marekani kwamba sarafu hiyo ipo kwenye mkondo wa kushuka na kuporomoka. The Heritage Foundation, ambayo ni mojawapo ya taasisi za Marekani zenye ushawishi zaidi katika uwanja wa sera za umma, imetangaza katika ripoti yake ya hivi karibuni kuhusu hadhi ya kimataifa ya dola Marekani kwamba serikali ya Marekani imetumia dola kama silaha na nchi nyingine duniani zinatazama upya misimamo yao juu ya kuendelea kutumia sarafu hiyo kwa sababu ya sera hii ya serikali ya Washington. Kulingana na Tom Bilyeu, mwanaharakati na mchambuzi wa masuala ya uchumi, mataifa mbalimbali yanaendelea kuachana na matumizi ya dola Marekani, hivyo serikali ya Washington inapaswa kuwa makini katika kuendeleza mienendo yake ambayo imepunguza thamani na uaminifu wa mataifa mengine kwa dola Marekani. Wakati huo huo, Raymond Dalio, bilionea mwekezaji na mwanaharakati wa uchumi wa Marekani, amesema kuhusu suala hili kwamba wakati ambapo silaha kubwa wa Marekani ni vikwazo na serikali ya Washington ina uwezo wa kuzuia mali za watu na nchi nyingine, hakuna sababu ya nchi yoyote kuwa na imani na sarafu ya dola. Hivi inashuhudiwa kwamba hatua kwa hatua zaidi, shughuli na miamala mikubwa ya kibiashara na kiuchumi duniani inafanyika kwa sarafu nyingine. Tahadhari hii inatolewa huku nchi mbalimbali zikiendelea kutupilia mbali matumizi ya dola Marekani katika miamala yao ya kibiashara. Kwingineko ni kwamba India na Indonesia zimezindua mfumo mpya wa biashara ambapo zinapanga kufutilia mbali sarafu ya dola katika miamala yao ya biashara na kutumia sarafu za kitaifa katika uwanja huo. Lengo kuu la nchi hizo ni kukabiliana na changamoto za kimataifa na kuongeza kiwango cha ushirikiano wa pande mbili. Masuala yanabaki, je, Marekani atakubali dola yake iweze kufutwa katika ulimwengu huu wa fedha? Mkataba wa kiuchumi na kifedha wa karibuni kati ya India na Indonesia unaangazia maendeleo ya uwekezaji wa nchi mbili, huduma za kifedha na maendeleo ya miundombinu kama maeneo ya ushirikiano. Mkataba huo pia unasisitiza biashara kufanyika kwa msingi wa sarafu za ndani, zikiwa nchi mbili zinazoendelea. India na Indonesia zina uwezo wa kidemografia, kielimu, kiteknolojia na kiviwanda katika sekta mbalimbali kwa ajili ya kupanua ushirikiano. Juhudi za New Delhi na Jakarta katika uwanja huo zimepelekea biashara kati ya pande mbili kuongezeka mara 8 zaidi kutoka mwaka 2005 hadi 2023, ambapo ilikuwa ya dola bilioni 38 mwaka jana, ambayo inachukuliwa kuwa hatua kubwa katika uhusiano wa nchi hizo. Yadavi Mising, mtaalamu wa masuala ya kiuchumi, anasema India na Indonesia ni nchi mbili zinazoongoza kiuchumi na kisiasa, zina mambo mengi yanayofanana, ambapo ni wanachama hayo wa jumuiya ya nchi zisizofungamana na siasa za upande wowote. Kwa hiyo kufuta dola na kuelekea kwenye matumizi ya fedha za ndani kimsingi unaendana na mwelekeo wa kisiasa na kifikra wa viongozi wa nchi hizo mbili, na umewafanya wachukue hatua muhimu katika miaka hivi karibuni kwa lengo la kuboresha kiwango cha mahusiano ya nchi hizo. Ingawa India ina uhusiano mzuri na Marekani, lakini kuhusu vita vya Ukraine imeonyesha kuwa haina nia ya kufuata kibubusa siasa za nchi hiyo ya magharibi kuhusu masuala ya kimataifa. Hivyo imeamua kufuata sera zinazozingatia maslahi ya kitaifa kwa kushirikiana kwa karibu na washirika wake. New Delhi pia inafahamu vizuri ukweli kwamba mfumo wa kimataifa na mlingano inaendelea kubadilika, ambapo nchi za Asia kwa sasa zinadhibiti usukani wa mabadiliko hayo, na katika sekta ya uchumi matumizi ya sarafu za kitaifa ni moja ya nguzo na viashiria vyake, na hasa ikizingatiwa kuwa jumuiya ya kieneo barani Asia ikiwa ni pamoja na ASEAN, Shanghai na BRICS zimepata nafasi muhimu katika nyanja za maendeleo ya kiuchumi ambayo yanafuatilia kutumia sarafu za kitaifa za nchi wanachama wa jumuiya hizo. Kwa mujibu wa Nirmala Sitharaman, waziri wa uchumi na fedha wa India, Indonesia ndio mshiriki mkubwa zaidi wa kibiashara wa India katika eneo la ASEAN. Mulyani Indrawati, waziri wa fedha wa Indonesia, pia anasisitiza kwamba Jakarta inataka kuimarisha uhusiano wake na New Delhi na kuwa inafuatilia ongezeko la manufaa ya pande mbili pamoja na nguvu kazi. Lee Hae-hon, mtaalamu wa masuala ya kimataifa, anasema miongoni mwa viashiria vya maendeleo ushirikiano wa kikanda ni matumizi ya fedha za kitaifa, ambapo China inaongoza katika uwanja huo na tayari ina makubaliano na zaidi ya nchi 100 ya kutumia fedha ya kitaifa katika shughuli za biashara, jambo ambalo ni kengele ya hatari kwa matumizi ya dola ya Marekani katika miamala ya kiuchumi duniani. Kwa vyovyote vile, katika makubaliano ya karibuni zaidi, India na Umoja wa Falme za Kiarabu zimeondoa matumizi ya dola na euro katika miamala yao ya kibiashara na kuamua kutumia sarafu zao za kitaifa, jambo ambalo linaonyesha kuwa nchi muhimu za Kiarabu Ambazo zina uwepo mkubwa wa kiuchumi duniani nazo pia zimeamua kufutilia mbali matumizi ya dola katika miamala yao ya kibiashara, na mwenendo huo unaimarika kila siku. Hiyo bila shaka ni hatua nyingine muhimu katika njia ya kufutilia mbali dola katika biashara za kimataifa. Nukta kuzingatiwa hapa ni kuwa licha ya tahadhari za viongozi wa Marekani juu ya kuondolewa dola katika biashara za kimataifa, nchi ambazo zimechukua uamuzi huo zina uhusiano mzuri sana na Washington, na hata nchi kama Japan inachukuliwa kuwa mshirika wa kistratejia wa Marekani katika ngazi za kimataifa. Kwa hivyo hatua ya India na Indonesia ya kutumia sarafu za kitaifa katika biashara nchi mbili inaonyesha mwendelezo wa mabadiliko katika mfumo wa uchumi wa dunia kwa manufaa ya nchi zinazoendelea na jumuiya za kieneo. Matokeo yake ni kutolewa mapigo mfululizo kwa nguzo inayolegalega ya dola katika uwanja wa biashara wa dunia. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, waziri wa mashauri ya kigeni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesisitiza kuwa kujitawala na mamlaka ya ardhi yote ya Iran ni jambo ambalo katu si kitu cha kufanyiwa mazungumzo. Hussein Amir Abdullahian, waziri wa mashauri ya kigeni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, amesema hayo katika mazungumzo yake kwa njia ya simu na Sergei Lavrov, waziri wa mashauri ya kigeni wa Russia, na kusisitiza ulazima wa kuheshimiwa mamlaka ya kujitawala na ardhi za mataifa mengine. Hivi karibuni Moscow ilikuwa mwenyeji wa mkutano wa mazungumzo ya kistratejia kati ya Russia na nchi wanachama wa Baraza la Ushirikiano la Ghuba ya Uajemi uliohudhuriwa na waziri wa mambo ya nje wa Oman na katibu mkuu wa baraza hilo. Baada ya mkutano huo, Baraza la Ushirikiano la Ghuba ya Uajemi na Russia zilitoa taarifa pamoja, na kwa mara nyingine tena katika sehemu moja ya taarifa hiyo kulikaririwa madai kuhusu visiwa hivyo vitatu vya Iran. Akijibu manunguniko ya mwenzake wa Iran Sergei Lavrov, waziri wa mashauri ya kigeni wa Russia amesema Moscow haina shaka yoyote kuhusiana na mamlaka ya ardhi yote ya Iran na kwamba inaheshimu kikamilifu misimamo ya Iran katika uwanja huo. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Ubabe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.